Subscribe Miujiza TV.
Mambo vipi bro?
Mambo fresh, habari za kazi.
Kwa majina fresh, kwa majina unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Abel Makoe.
Abel Makoe. Ni mshabiki wa Young Africans.
Yes. Ni mshabiki wa Yanga kindaki damu damu.
Mpenzi wa Yanga.
Mpenzi wa Yanga.
Lia lia.
Popote pale.
Lia lia.
Yanga pigwa, piga, mimi niko Yanga.
Yanga hata ikiwa mbovu wewe ipo.
Chochote mimi ndo Yanga.
Umeshinda bro. Anyway, tunajua kwamba Young Africans kwa msimu huu tulishabadilisha makocha takriban kama wawili kama sikosei, si ndio? Na sasa hivi wapo kwenye hatua za makundi CAF Champions League, ligi za mabingwa. Kwa hivyo tunajua ma opponents ambao wanao ni wapinzani wakubwa sana, na kila mmoja mawazo yake na kila mmoja ushauri wake na maoni yake, anaona kwamba Yanga wana kundi gumu. Wewe kama mshabiki kindakindaki unaonaje?
Nataka nikwambie kitu kimoja.
Niambie.
Ndio maana Yanga naipenda. Ikiona huu mchuzi haufai, inaongeza kitu hiki.
Ah?
Ikiona hapa haifai, hii mboga haitakiwi, tunaweka mboga nyingine ili kusudi chakula kiende.
Sawa sawa.
Yanga ikiona hapa hapafai, inabadilisha lengo kwamba Yanga isonge mbele. Sisi ni washindi wa kindakindaki jumla.
Kwa hiyo kwenye hao Waarabu ina maana kuna mchuzi unaongezeka pale.
Pale kuna mchuzi unaongezeka, umeona pale tumeweka mambo sawa. Sasa wao walijua ule mchuzi wa zamani ndio ule ule wanaenda kuuchovya, kumbe sisi tumeshabadilisha.
Walijua mchuzi wa dagaa.
Ehe, walijua mchuzi wa dagaa, kumbe sisi tulishaweka mambo mengine sawa. Wewe subiri, timu inakuja
Kwa hiyo mchuzi kesho utaonekana.
kesho, utaonekana mchuzi sawa,
Lakini Clement Mzize hayupo unajua pia kwenye kikosi.
haitakaa vibaya. Tunajua mambo yako vizuri. Kwanza namsifia goalkeeper, sawa. Goalkeeper yuko vizuri, amejipanga vizuri na tunaendelea kumshauri vizuri, sawa, kwamba wewe kaa vizuri pale. Lakini sasa basi, ndoto yetu tuna magoli 4 tu kwa bila, sawa.
Manne bado mengi.
Manne yanatosha, manne sisi yanatutosha, alafu tunawaachia kwamba sasa mengine sasa ni wenyewe.
Yanawatosha manne tu. Na tukimaliza kushinda tunashangilia. Huo ndio mchuzi mpya.
Ule ndo mchuzi mpya, alafu hawaujui sasa.
Oya, hii Yanga safari hii ndio noma sasa.
Yanga ndio yenyewe, kila kitu kiko pale.
Kuna kocha mzungu.
Kuna kocha mzungu, kila kitu, shuti za kumwaga, golikipa afudafu yule.
Sema Yanga mmejipata sasa hivi.
Subiri kesho sasa, tumeshajipanga.
Unajua Yanga, unajua mmejipata pia kwa sababu sasa hivi mnateremsha makocha wazungu tu.
Ndio sasa hivi subiri mechi hii inakuja, subiri kitu kinakuja kipya.
Kuna mashabiki wa Simba bwana, mimi wananiuzi sana. Wanasema wetu, wanasema kwamba Yanga haifiki popote, wana mechi ngumu, wana wapinzani wagumu, wana Waarabu.
Wanasemaje? Sikiliza, mfamaji hakosi kutapatapa, Waswahili walisema. Sawa, wale wanatapatapa.
Wanatapatapa kumbe.
Subiri, sisi hatuongei kwa ushabiki. Nawaambia hivi, wale ambao pengine wanataka kwamba mimi niende Yanga, mimi nirudi, mimi niende Yanga, nawaambia hivi, nenda Yanga. Yanga ndio mpira uliotulia.
Hii bendera inaashiria nini?
Hii bendera sawa, bendera hii hapa sawa, inaashiria kwanza hapa kijani, kijani sawa, kijani ipo mpaka kwenye ngao ya taifa.
Kijani, sawa sawa. Ni kweli najua.
Unaona, njano inaashiria mpaka kwenye rasilimali za taifa, madini ya taifa.
Ni kweli madini, sawa sawa.
Hatuwezi kuiangusha nchi kwa mambo kama haya.
Na ndio maana bendera inapepea, ndio maana bendera inapepea.
Simba haina alama yoyote kwenye ngao, kwenye alama za taifa hakuna wa kuonyesha, wana nyekundu tu.
Hakuna wale nyekundu tu. Nyekundu upendo, lakini
Kama wana nyekundu tu, watuambie kwenye nyekundu inaashiria nini?
upendo Valentine.
Sasa sawa, wale makahaba waende ba, waende kule kwenye masuala ya kujiuzauza kule, huko ndo watakuta alama yao iko kule.
Wewe una mpenzi, una mpenzi.
Mimi ndo mpenzi wangu,
Unamtumiaga huwa, mtumie huwa.
mpenzi namtumia, nikitaka kumtumia mpenzi naenda kuwazima, jamani, naombeni basi alama yenu kidogo. Hiyo ndio mimi namtumia kidogo hiyo.
Anyway, sawa. Sasa nataka Kama una maoni yoyote kwa viongozi wako, kama una maoni yoyote kwa benchi la ufundi, lakini pia kama una neno kwa wachezaji, hebu tumia timu hapa kuzungumza na mashabiki na hawa watu ambao wanakutazama.
Kwanza nataka niongee mashabiki, tusiwavunje moyo wachezaji. Hilo ndio neno la kwanza, tusivunje moyo wachezaji. Tukishafika pale, kila mmoja ana nafasi yake, mchezaji ana nafasi yake, mshabiki ana nafasi yake. Mchezaji ili kusudi acheze mpira vizuri, anatakiwa mshabiki ampe nguvu. Pia mchezaji anapokuwa anacheza vizuri, mshabiki anapata nguvu. Naposhika alama hivi, naposhika bendera hii, maana yake naashiria kwamba mimi naipenda Yanga kindaki ndaki.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Sawa. Mashabiki tuhudhurie, tushangilie kwa nguvu zote kama wachezaji wanavyojituma.
Sawa sawa.
Pasi inapotoka kwenda kwa mtu, sisi tuonyeshe kwamba yule kacheza vizuri na atajisikia kumbe hapa nilipata vizuri. Lakini tuna magoli yetu 4.
Sawa sawa.
Sawa, kwa bila. Hawatafunga hata hili moja.
Moja.
Wakifunga moja, bahati mbaya pengine golikipa alikimbilia hivi, makosa hawezi kunani.
Sawa sawa.
Sawa, lakini kuna magoli 4 pale kwa bila.
Sawa bwana, asante sana kwa time yako.
Nashukuru sana.
Subscribe Miujiza TV.